Sana. Asante sana kwa swali lako ndugu mwandishi.
Naam.
Nitakujibu kwa ujumla wake unaelewe kama hivi kwamba Mr. Abdul Latifu, rais aliyekuwepo madarakani ambaye alikuwa amemaliza muda wake, ametolewa kweli na kamati, na kitu kikubwa ambacho ningeweza kueleza juu ya kutolewa kwake ni kwamba amewajibika kwa nafasi yake. Ni mambo ya kawaida ya mtu kuwajibika kwa nafasi yake. Yeye alikuwa rais, anaendeleza huo mchakato wa mpira, lakini ukiangalia jinsi mpira kwa ujumla Zanzibar ulivyo, na ukiangalia malalamiko yaliyopo, kuna changamoto nyingi, changamoto za kanuni za nini, na maana yake kwa nafasi yake alishindwa kusimamia ile dhamana.
Naam. Naam.
Kwa ujumla
Kuwajibika, hebu samahani kidogo, kwenye kuwajibika ni yeye ndio ambaye ameomba ajiweke kando ama kamati ndio iliyoamua?
kamati iliamua baada ya kujiridhisha kwamba kwa jinsi hivi ilivyo, kwa nafasi yake anastahili kuwajibika. Kwa hiyo ndo kamati kamwengua, sio yeye mwenyewe anaandika barua.
Ni kanuni ipi? Naam, naam. Ni kanuni ipi katika uchaguzi huu ambayo kanuni namba ngapi na inasemaje? Labda kipengele hicho ukatuelezea na umma ukafahamu.
Kanuni ni swala la kuangalia. Kanuni sio lazima nizihifadhi kichwani, lakini katika barua yake atakayopewa kanuni zimesema, yani imesema vipengele vyote vya kisheria vilivyomgusa, ipo kwenye barua yake. Ila si swala la kuhifadhi, maana kanuni hifadhi kichwani kipengele na barua pasipo nayo.
Yeah.
Unifahamu eh?
Naam, na hicho na hicho kipengele kilikuwepo katika uchaguzi uliopita ambao ulimweka yeye madarakani, maana watu wamestaajabu sana kuona kwamba kamati hii hii ambayo ilimpitisha katika uchaguzi uliopita safari hii imeshindwa kumpitisha.
Yeah. Okay, mimi kwa nafasi yangu nimeteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya uchaguzi hii. Kwa huko nyuma siwezi kujua kama alifanya vipi, akapita, ilikuwaje. Siwezi kuzungumzia huko nyuma, nazungumzia current situation ambayo ninayo kwa nafasi yangu ndio nayo.
Kuna kitu umezungumza hapo katika mazungumzo yako kwamba uwajibikaji, na umezungumzia kwamba watu
Halo, umepotea kidogo?
Naam, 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 naam.
Halo?
kuna swala hapo, kuna jambo umebainisha kwamba mmemweka kando kutokana na kwamba ameshindwa kuwajibika katika nafasi yake hiyo, na umeenda mbali zaidi kwamba wadau wanalalamika kwamba kanuni, kwani kanuni zinazoongoza shirikisho la soka Zanzibar huko alizitunga yeye mwenyewe.
Sijafahamu vizuri swali mwandishi, rejea kidogo.
Swali katika mazungumzo yako umebainisha kwamba mmeshindwa kumpitisha kwa sababu ameshindwa kuwajibika katika majukumu yake. Sasa wadau wanataka kusikia kwamba ni vitu gani ambavyo yeye ameshindwa kuwajibika, lakini katika mazungumzo yako umeenda mbali zaidi ukasema kwamba wadau pia wanalalamikia kanuni kwamba hazijakaa vizuri. Sasa sisi tunataka kufahamu kwamba katika hilo swala la uwajibikaji, yani shida iko wapi?
Shida iko wapi?
Shida iko wapi?
Shida ndo hiyo ambayo nimeizungumzia. Shida iko wapi? Ni shida ipo katika uwajibikaji kwa nafasi yake.
Ehe, kivipi hapo?
Shida
Kivipi?
Kwenye nini?
ipo hapo.
Kwenye nini? Kwenye nini? Yaani ndio tunataka tujue hapo.
Kwenye nini? Uifahamu kwa ujumla wake, kama ukiwa ni mdau mzuri wa masuala ya michezo Zanzibar, mzuri, mdau mzuri, basi kuna mifano mingi ya wazi inaonekana katika swala la uendeshaji kwa ujumla, manake ligi zilivyokwenda, migogoro iliyopo, barua zipo mezani nyingi za malalamiko na mambo mengine kama hayo hapo.
Ndio. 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 Yeah.
Yaani kwa ukiwa mdau wa mchezo Zanzibar unakuwa una picha hiyo kamili kabisa juu ya masuala ya uwajibikaji wa uongozi uliokuwepo.
Okay.
Yeah.
Unajua lengo tumekuuliza maswali haya kwa sababu tunasikilizwa na wasikilizaji wengi. Wengine hawayafahamu mambo hayo ya migogoro, kwamba kuna barua nyingi ambazo zilifika mezani kwake. Sasa hizo barua ambazo zimefika mezani kwake zilikuwa zinahusu nini?
Hapo ndugu mwandishi,
Ndio.
siwezi kuingia dipu zaidi.
Ndio.
Kiujumla nilikuwa nataka nitoe maelezo hayo, na katika barua yake ya kujibiwa kwa vitu vingi vimewekwa wazi ile.
Ndio. Ndio.
Maanake nikitoa maelezo hapa ya kitu ambacho siko nacho kwenye meza nikakieleza kama kiko hivi na hivi na hivi, Nitaweza kutoa maelezo ambayo yatakuwa pengine nitafanya era hapa kuzungumza.
Ndio. Anayo nafasi ya kukata rufaa.
Na katika barua yake akaambiwa kabisa hivyo kwamba huu ni uamuzi wa kamati na ikiwa hujaridhika unao fursa ya kukata rufaa kwa mujibu wa sheria. Kaambiwa kabisa hivyo kwenye barua yake.